CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Khamis Hafidh amevitaka viongozi vinavyoshughulikia masuala ya uokozi kuendelea kutoa elimu ya kuogelea na uokozi kwa jamii ili kupunguza maafa ya kuzama majini. Akizungumza katika fukwe za Forodhani katika maadhimisho ya kuzuia kuzama duniani, amesema vifo vingi vinatokea nchini kutokana na maafa ama majanga ya kuzama vinavyosababishwa na jamii kutojua kuogelea na jinsi ya kujikinga na maafa hayo, jambo linalohatarisha maisha ya watu.
Miongoni mwa sababu ya vifo vilivyokuwa si vya lazima, yani kwa Kiswahili safi cha kishamba, watu wengi wanakufa ahadi zao bado kwa kuzama kwenye maji. Watu wengi wanakufa kwa ahadi zao kwa kuzama kwenye maji. Ni vifo ambavyo vinazuilika, na vifo hivi vinatokezea katika spichi yenu mmeandika katika nchi zinazoendelea, kwa lugha nyepesi, katika nchi maskini. Sasa ni kweli maskini, lakini Zanzibar tumezungukwa na bahari, basi kuogelea pia kukatushinde. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais, nawashukuru sana kamisheni, nashukuru sana ofisi ya makamu wa pili wa Rais kwa kushtuka na leo kunialika mie kuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri kuja kuiadhimisha siku ya kuzuia kuzama. Kuzama, kuzama, hiyo ndo azma ya shughuli yetu ya leo, kuja kukabiliana au kuja kutabainishana kwamba kuna kuzama, tuzuie watu wasizame.
Basi sasa basi.
Sasa katika kuzuia kusizame watu kuna mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa kufanyika. La kwanza, mote mlimopita mkanieleza, nilikuwa nacheka na nacheka kwa sababu ham diaspora, nilikuwa mnaelezea tu jinsi gani mtakabiliana na watu watakapozama. Sikuona hata pamoja mnanielezea mna skills gani mnaona kuwapa wananchi haswa kuwalinda watoto wetu, sasa kuwapa skills watawezaje kuogelea na kuweza kuokoa pale inapotokezea mmoja wao anazama. Juzi pale nipo pale usiku naona watu wa fire wamechupa pale mbio Kizingo nani hapa ZSSF hapa amechupa mbio, kumbe kuna jamaa kule alikuwa anaogolea na wenziwe, lakini alipoanza kudrought na nini kuzama, jamaa vijana wote moto wakamwacha peke yake, maskini ya Mungu akafa. Na hii bado ipo, lakini sababu ni nini? Sababu kwamba ni mbili. Ya kwanza, watu hawajui kuogolea, lakini ya pili, watu hawajui yani kuokoana panapotokea athari ya mtu kazama, iliyobakia wanakwenda mbio. Sasa nashukuru sana leo kamisheni sana kwa kuja kuliona hili na kuja kulitelea mafunzo. Sasa nchi zilizoendelea, kila skuli kila wiki ina lesson 3 au 4 za watoto kuweza kujua kufanya nini, kuogolea na kuja kufanya nini, kuogolea pamoja na kupata mafunzo ya kuokoana panapotokea nini, kuzama. Lakini leo Zanzibar asilimia karibu 25 ndio wanaojua kuogolea, lakini hao wanaojua kuogolea pametajwa hapa wako jana wanajua kuogolea, lakini kuogolea bila ya kuogolea kuwa na utaalamu wa kuogolea, lakini hawajui, hawana skills za kuweza kuokoa mtu anapofanya nini, anapopatwa na maafa ya kuzama. Iliyobakia wanamuacha, wanakwenda mbio.
Makame Khatibu, mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar, hapa anaeleza.
Siku hii inaelezea juu ya umuhimu mkubwa wa kuzuia kuzama kwa kuimarisha uratibu wa pamoja katika kuzuia vifo vinavyotokana na kuzama na baadhi ya wakati kusababisha changamoto na hata ulemavu, hasa kwa jamii iliyo katika mazingira hatarishi zaidi ya watumiaji wakuu wa mazingira ya bahari, mito na maziwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika kila inapoadhimishwa siku kama hii huambatana na kauli mbiu, na kauli mbiu ya mwaka huu kwa tafsiri isiyo rasmi inaeleza kuwa hadithi yako inaweza kuokoa maisha. Kwa jina la kitaalamu maana yake kwamba your story can save lives. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii inatuelekeza juu ya umuhimu mkubwa wa kuishajihisha jamii katika kuchukua hatua za kujikinga na kuzama kwa kuhadithia matukio yaliyotokea na hatua zinazochukuliwa ili kuwa ni funzo na fursa kwa wengine Kwani inawezekana ndani ya hadithi ya mtu mmoja ukajificha uhai wa watu wengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa vile taasisi yetu kama Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa inatekeleza hatua mbalimbali kwa msingi wa kujikinga na kuzuia masuala ya kuzuia kuzama katika kufanikisha utekelezaji wa mpango kazi wa mwaka 2024 2025 na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kupitia Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa sambamba na kauli mbiu ya maadhimisho haya imetekeleza na kufanya mambo yafuatayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza, kamisheni imetoa elimu ya kuzuia kuzama kwa wakulima wa mwani, lakini pia wadau mbalimbali wanaohusika pamoja na waandishi wa habari 30. Lakini pia elimu imetolewa kwa wanafunzi wa elimu ya msingi ya sekondari, kwa wanafunzi wa maeneo ya kisiwa cha Uzi, Kizimkazi, halikadhalika na skuli ya Forodhani kwa Unguja na skuli ya kisiwa Panza na Uvinje kule kisiwani Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamisheni imeandaa maonyesho madogo ya taasisi zinazohusika na masuala ya kuzuia kuzama ikiwemo kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM, lakini pia kikosi cha zimamoto na uokozi.
Salamu kutoka kwa wadau wa maendeleo nazo zikatolewa.
Kwa hiyo ni jukumu la wananchi sote kuhakikisha kwamba tunakuwa sensitized ili tuweze kutekeleza wajibu wetu katika hilo. Mazingira ya nchi yetu ni kisiwa, mazingira ya nchi yetu na mabeseni, na hii sio kuzama baharini tu, kuzama katika mabeseni, watoto wanazama, kuzama kwenye visima. Hivi karibuni tu kuna watu wanapotea, kumbe kaingia kwenye kisima. Kwa hiyo ni moja katika kitu ambacho wote kuzuia kuzama maji, sio kuzuia kuzama baharini, maji kwa jumla yake.
Imezungukwa na maji, na kwamba ile theme ya mwaka huu kwamba your story can save life, yani hadithi yako inaweza ikaokoa maisha, ni muhimu sana, kwa sababu kuna hadithi nyingi Zanzibar ambazo zipo na zote hizi zipo kuende kuimarisha kujiokoa. UNICEF inaunga mkono jitihada zote za serikali ambazo zinafanya katika kuokoa maisha hasa ya watoto ambao wanachukulia kwamba kwenda beach ni kwenda kufurahi kama vile kila mtu anavyoenda, na wao ni rahisi sana kuchukuliwa na maji, wengine wanajifunza, wengine ndio hivyo. Kwa ni vizuri sana UNICEF inaunga mkono swala zima la kufundisha jamii kwa kushirikiana na Second Vice President na vituo vyote na idara zote za serikali zinazohusiana na jambo hili, lakini sio tu watoto, lakini hata imetajwa hapa wakina mama wanaohusika na mwani, nao ni muhimu sana kuwasaidia.
Maadhimisho hayo yameandaliwa na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kupitia Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, ambayo yameambatana na mchezo wa kuogelea kilomita 1, 5, 25 na 50. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.